Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo tupo katika kueleshana hadithi nyingine kabisa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tupo katika dua ambazo Mtume alikuwa akizipenda sana kuzisoma, na sisi kama ni Waislamu, kama ni umma wake, inatakiwa tuzisome dua hizo. Katika hadithi imekuja kwamba kana nabiya sallallahu alaihi wasallam idha tadhawwara min al-laili qala la ilaha illa Allah alwahidul qahhar rabbus samawati wal ard wama bainahuma al-azizu al-ghaffar. Hadithi kapokea rawahu al-Hakim an sayyidati Aisha. Hadithi imetoka kwa bibi Aisha, kaipokea al-Imam al-Hakim. Mtume anasema kana alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam idha tadhawwara min al-layl, anapoamka kutoka usingizini wakati wa usiku. Mtume alikuwa anaposhtuka usingizini wakati wa usiku kama saa 7 saa 8, basi qala, Mtume alikuwa akisema dua hii, adhkari hii, la ilaha illa Allah alwahidul qahhar rabbus samawati wal ardh wama bainahuma alazizu alghaffar. Kana alikuwa Bwana Mtume idha tadhawwara min al-layl, anapoamka usingizini wakati wa usiku akishtuka, basi Mtume alikuwa akisema la ilaha illa Allah alwahidul qahhar rabbus samawati wal ardh wama bainahuma alazizu alghaffar. Ikariri dua hii. Na wewe ukishtuka usiku kutoka usingizini, pengine ulikuwa ukiota ndoto mbaya au ulikuwa ukiona madudu mabaya wakati wa usiku usingizini, ukishtuka tu basi na wewe soma dua hii aliyekuwa akisoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema la ilaha illa Allah alwahidul qahhar rabbus samawati wal ardh wama bainahuma alazizu alghaffar. Ukisoma mara moja tu basi utakuwa umeepukana na yale yote ambayo yaliyokusababisha mpaka ukashtuka wakati wa usiku. Hizi ni dua ambazo nataka uzijue wewe na wafundishe watoto wako ili nao wapate kuzijua dua hizi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika pati inayokuja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.